Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Ama kweli tumeshuhudia na tumesubiri ya kusubiri katika county government ya Mombasa, katika ile mhadhara uliotokea wa chama cha ODM, yani watu kuzimia, watu wakazimia kweli, kulingana na kauli ya Junet na Mheshimiwa Abdulswamad. Bwana Junet asema hakuvifanya, lakini tukiangalia yale matukio yalifanyika ni makubwa mno. Hata mwanachama mmoja wa ODM ama gavana wa Mombasa ambaye ni deputy party leader hakwenda kumwona yule kijana aliyefariki. Hata huyo huyo mwenye kuwekwa subukuu, mwenye kuwekwa vidole vya sura na Junet hakwenda kuwaona wale walioumia. Angalieni ubinadamu walionao hawa viongozi mlionao ndani ya Mombasa County, ya kwamba hawa si wakombozi, si wakombozi wa Mombasa County. Mheshimiwa Abdulswamad si mkombozi, kwa sababu naona katika mitandao wanasema sio amepeleka vijana scholarship kusomea udaktari, amesomesha pesa ngapi ametumia? Mbona hazungumzii ni fedha ngapi ambazo zimetumika kupeleka vijana hao kusomea udaktari? Kwanza Mheshimiwa Abdulswamad atuelezee ile shule anayojenga Mekatilili wa Menza Chuda, mfadhili ni nani? Kwa sababu si pesa za CDF, ni pesa za mfadhili anajengewa. Kwa muda wa miaka 10 ndani ya Mvita hajawahi kujenga shule, ameshindwa na Mohamed Ali ndani ya Nyali. Sasa mbunge huyu akishakuwa gavana mambo yatakuwa yale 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 Hassan Joho aliyotufanyia kwa muda wa miaka 10. Mheshimiwa Abdulswamad hawezi kutuambia lolote wananchi wa Mombasa County tukamsikiza sisi, kwa sababu leo yeye alikuwa akituambia mswada huo upeleka bungeni kuhusu masuala ya SGR. Na tija yake nini ni mpaka leo? Sisi twafukuza mwizi, kumbe mwizi yuko mgongoni kwetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Abdulswamad, kwanza rasilimali zimepotelea mikononi mwake. Ndugu zangu, tusifanywe wajinga na hawa watu. Leo anayefaidika na bandari ni Ali Hassan Joho, Mheshimiwa Abdulswamad, hawa ndio wanaofaidika. Sasa mwanzo atuambie anapopata clip hii, Mheshimiwa Abdulswamad aliweka signature kuhusu masuala ya SGR. Sasa yeye waruka mavi, yuwakanyaga mikojo. Wewe wataka ugavana, rasilimali zimepotelea mikononi mwako, utatukomboa vipi wewe Mheshimiwa Abdulswamad? Kwa hiyo Mheshimiwa Abdulswamad huna jipya, na katika chama cha ODM hakikutaki wewe, wajilazimisha kwa sababu upate wafuasi wale jamii ya baba, lakini huna malengo na raia wa Mombasa ya kwamba wewe haja yako ni uongozi, upachukue madaraka ufanye yale mnayoyataka nyinyi, lakini si kufanya wananchi wa Mombasa County. Kuna hatari kubwa sana ndugu zangu kumchagua Mheshimiwa Abdulswamad kuwa hana malengo na wananchi, ana malengo na chama, ana malengo na mkuu wa chama, lakini si raia. Kama kweli amejiamini Mheshimiwa Abdulswamad angalitoka akaangalia huyu atakwenda nyumbani mapema sana. Na mimi nina uhakika Mheshimiwa Abdulswamad hawezi kukipata kiti cha ugavana ndani ya Mombasa, hawezi, kwa sababu madhila aliyoyapata. Kwanza ndugu zetu wa Old Town walivyoteseka na corona na kwa kejeli yeye na bwana Ali Hassan Joho, yale tosha ndani ya Old Town kukosa kura, ndani ya Mombasa kukosa kura. Leo anazunguka na baridi Mombasa aomba kura. Omba kura gani na wewe ushadhulumu watu wa Mombasa County? Si tu madaktari walipogoma wakata juu juu mauno, wewe na Ali Hassan Joho hujui madaktari wangomea nini wala wafanyikazi wa kaunti. Mimi nashangaa na wewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Abdulswamad huna jipya la kukomboa Mombasa, huna wala huna ajenda la mkazi wa Mombasa County, huna ajenda wewe. Tupe ajenda, kwa sababu ajenda zako wewe za kukalia madaraka basi, lakini si ajenda ya kuwafanyia watu kazi, hamna. Leo utaona kuna wengineo ajenda yao ni kupata tenda. Tenda kwani umewapa wengine kwa mashule, umewapatia wafuasi wako tenda za mashule, lakini si kujenga shule, kupaka rangi, kuchoma madirisha, hayo umewapa. Ndio mtu anakuwa dehada wako kwa sababu umempatia tenda za madirisha, lakini hamna ajenda. Pili, ndugu zangu, ya kwamba mimi nashangazwa sana wanapomlaumu Mheshimiwa Shahbal. Mwamlaumia nini Shahbal? Shahbal ni mfuasi wa ODM. Leo mnasema Shahbal ndio alianzisha. Nani ana ithibati ya kwamba amefanya jambo hili? Kwa hivyo Mheshimiwa Shahbal ni mfuasi na ndio atakayepewa tikiti ya ODM ndani ya Mombasa. Atapewa kwa sababu Mheshimiwa Abdulswamad, tuseme ni kweli, Hana ajenda na mkazi, hana ajenda. Ajenda yake ni kwenda kukata viuno, na atatumiwa na kina Ali Hassan Joho. Huyu atatumiwa, huyu ni project ya Ali Hassan Joho. Kwa hiyo tutakapomchagua Abdulswamad tutalia tena, ndugu zanguni. Huyu si kiongozi, huyu ni kiongozi wa kupachikiwa. Kwa hiyo sisi tuna huzuni ndani ya Mombasa, viongozi tulionao hawaendi ndani ya bunge kuzungumzia matakwa ya mwananchi wa Mombasa County. Hawana ajenda ya kwamba leo malengo mpwani ama mkazi wa Mombasa County ndiyo tabaka maskini. Leo ndani ya Mombasa County hii mpaka makampuni, masupermarket, sio sisi, na yako ndani ya Mvita hayazungumzii. Kwa hiyo huyu si kiongozi, huyu ni kiongozi anaposhuka mali awakatie vijana ende zake, lakini hana ajenda na wananchi wake, hana ajenda nini Mheshimiwa Abdulswamad. Pili ama tatu, ndugu zanguni, ya kwamba Mombasa tuna matatizo ya maji. Matatizo ya maji haya, kuna cartels ndani ya county government ya Mombasa. Utakuta maji yanafunguliwa usiku, wenyeji wamelala. Sasa je, haya maji ya raia wamelala, wafunguliwa usiku, wajaza wale mabwenyenye usiku ule, wale maskini asubuhi wakiamka maji yamekatika. Tunakwambia waziri wa maji ama MD wa maji Bwana Jaramba, kwa sababu cartels wawajua wewe Mheshimiwa Jaramba, lazima utuambie haya maji yanafunguliwa usiku, asubuhi maji hakuna, raia wanahangaika na maji. Ukiuliza kwamba maji yametoka usiku, usiku watu wamelala ama usiku watu watongoja maji? Kwa hiyo kuweni wa kweli, utawala huu wa Ali Hassan Joho ndio uliomdhulumu mwananchi wa Mombasa County. Juzi tunamsikia ndugu yetu Abdul Hakim Kajembe akizungumzia kuwa Raila ndio mkombozi. Raila mkombozi? Abdul Hakim, Raila mkombozi? Raila si mkombozi. Kulingana na kauli yako wewe, wewe pia pigania wadhifa kukalia madaraka, lakini hujajiamini wewe. Ndugu yangu Abdul Hakim, bado hujajiamini kisiasa ya kwamba wewe wang'ang'ania madaraka kwa sababu huyu ambaye yuko madarakani wasema hajadiliva. Wewe ungeuza sera zako, usituambie Raila sijui nini. Raila hana ukombozi. Kama Raila ni mkombozi hangelijiapisha. Raila hangelijiapisha. Raila hange mtuhumu Miguna Miguna. Leo wewe wataka siasa kwa sababu ya Raila Odinga, lakini si kwa sababu ya wananchi wako wa Jomvu. Leo Jomvu kuna dhiki nyingi sana. Leo Jomvu kuna mambo, tatizo la ardhi. Jomvu kuna tatizo la maji, watoto hawaendi shule. Wewe watuambia nini Mheshimiwa Abdul Hakim? Ya kwamba yale aliyofanya yule, sisi ndio tunataka wewe uendeleze, umshinde huyu ambaye yuko madarakani, lakini sio ulete propaganda Abdul Hakim, ya kwamba mimi kukusikia wewe unaposema kuhusu Raila Odinga sijui rais wa tano, rais wa tano kutoka wapi? Na Raila Odinga naye ndiyo hayazungumzii masala ya mpwani, hayazungumzii. Akija hapa Raila Odinga tuambia masala ya ardhi. Swala la SGR haligusii. Wewe mwenyewe Abdul Hakim huligusii kwa sababu mkuu wako wa chama, deputy party leader wako ndiye anayenufaika na SGR. Abdul Hakim, leo wewe wamsapoti Joho, leo wewe wamsapoti Raila Odinga na ndio anatunyanyasa sisi Abdul Hakim. Lakini sisi nyinyi wa pwani ama sisi wa pwani tumedhulumika na chama cha ODM, lakini fikra hizi nyinyi hamuna, mwang'ang'ania kwa sababu mnasema pale Bangladesh kuna wafuasi wengi wa ODM, mimi nitapata kura. Hujajiamini. Hata wale wale walioko Bangladesh kuna wengine si wafuasi wa Raila Odinga, si wote wanaotaka, kila mmoja na opinion yake, lakini fikra ilivyo mbaya zenu, mnaona pale pana kura za mkupuo. Tatu, tunawaambia ndugu zangu, tumemwona ndugu yetu Omar Shalo ndani ya Old Town akitengeza sewage. Hii tunapatia pongezi, hata wananchi wa Old Town wanashukuru vile alivyowakarabatia sewage. Swali langu kubwa ndio liko hapa. Ndugu yetu Murshid yuko mtaa ule ule, yale madhila anayoyapatia wale ndugu zetu hajayazungumzia Murshid, haya wala hajaonekana akitengeza zile sewage Murshid. Lakini leo tunamwona kwamba anakwenda Sega yuanwa chai, kwenda Sega dakaa na watu sijui nini. Murshid nini wewe? Murshid, hatukuelewi, huna siasa ya asubuhi wala usiku. Siasa unaoifanya wewe ya kiajabu ajabu tu katika mji wa Mombasa, wala huna siasa ya kutishia wote hawa kina Shahbal kina Sarai, wewe utishie yoyote Murshid.
Wala huna tishio. Leo mtaani kwako kwenyewe umeinvest nini ama umewafanyia nini raia wa mtaani kwako wewe Murshid? Murshid, unatufanya tufanye tuseme mengi. Mtaani kwako umeajiri vijana wangapi pale? Umetekeleza miradi mingapi mtaani kwako wewe Murshid? Hujafanya lolote. Leo atakao gavana wajatuambia nini wewe Murshid? Tukizungumzia jambo jingine ya kwamba ndani ya Mombasa Omar Shalo amefanya kadri ya uwezo wake ndugu zanguni, na anaonyesha hari na wananchi wake wa Mvita, lakini kuna project ambazo ziko ndani ya UDA zinatumika kama ni ODM, lakini zinatumika kama Jubilee, kama UDA. Na hii ndio hatari kubwa sana ndugu yangu Sarai. Na mimi najua Sarai unajua kwamba kuna ndani ya UDA kuna project ambao wako kwa ODM. Na project hizi Sarai unazijua, watu wanafadhiliwa kutoka Ulaya. Unazijua Sarai moja kwa moja wale ambao wanafadhiliwa kutoka Ulaya kuja kuhujumu utendakazi wa UDA. Hawa mwanzo kwa wakisema utasimama independent, imekuwaje waja UDA? Si hata huyajui Sarai, unayajua haya. Leo UDA yatumikia wananchi wa ODM. Macoordinators wa UDA wanafanyia kazi ODM. Leo mmeletewa aspirant wa ODM, mnaambiwa ni UDA. Vipi Sarai wewe? Kwa hiyo hapa pana mchezo wa mwanandani. Ndio nikawaambia huenda Shahbal akachukua hichi kiti Sarai, naona wewe huja kwa serious Sarai. Bado huja kwa serious. Na mtu anaonekana asubuhi, wale wa kushiba wanaonekana siniani, ndugu zangu. Kwa hiyo Sarai, hichi kimya chako ambacho huzungumzi na wanachama wako kitaleta hatari kubwa sana ndani ya Mombasa. Nikikurekesha nyuma, wakati wa Jubilee, Jubilee ilikosa hata kiti kimoja ndani ya Mombasa County. Na hii UDA ikifanya mchezo itapata kiti tu cha Mvita, Shalo na Nyali Mohamed Ali. Lakini haya wengine hata useneta huenda pengine ndugu yetu Amiri akachukua. Kwa sababu Amiri anajituma ground. Amiri anatembea, Amiri anauza sera. Lakini wengineo wote wanangoja funds. Habari ya women rep tunawaambia msidanganyike ndugu zangu kuchagua Mama Zamzam. Leo Mama Zamzam yuko kwa Shahbal, kesho yuko kwa Abdul Samad, kesho kutwa yuko kwa Murshid, kesho kutwa utakuja muona Andudi kwa Shahbal. Huyu mama mbona ni kigeugeu watermelon. Kwa hiyo tunakwambia mama yetu Zamzam, wacha kuwadaa wananchi wa Mombasa County. Watu sahii wamefunguka vichwa, si hawataki tena kutumiwa ati wao utawasafirisha nini. Wananchi wanataka kuona sahii kujikomboa kiuchumi, mageuzi. Kwa hiyo sisi tunaenda na misimamo safari hii, tunataka kubadilisha Mombasa, ama vijana wapate ajira, lakini sio mchezo uje wewe utaambiwa toka Takaungu, sijui atoka wapi. Hapana, hapana, hapana. Sasa tunahitaji mabadiliko kweli kweli, kwa sababu ndugu zetu uliwachezea 217, Mama Zamzam uliwachezea ndugu zetu. Ulipoona wewe ushauzika ukawa dampu, ukasema wewe utapita, Mungu akakuonyesha wazi ukaanguka. Na sasa hii tunakwambia ni mambo ni yale yale, mpira ni ule ule. Mwisho kabisa tukimalizia ndugu zangu, ya kwamba tunaona siasa inavyoelekea ndani ya Kenya, ama leo miungano hii hatujaiona natija. Leo nafasi ya mpiga kura ni ipi? Tunaona vyama vinaungana hivi, kinaungana huku. Kalonzo anatuambia ataenda Azimio, yani kuzimia. Na Kalonzo huyu huyu si ndio alituambia sasa aende kwa Raila? Leo Kalonzo jana atuambia yuenda kwa Raila. Sasa tutamwelewa vipi? Na tukirudi nyuma tunaona Kalonzo alikuwa kwa Kalonzo, Raila na wengineo, na kina Ruto. Kina Ruto akachukua uongozi. Na hivi sasa hakuna tofauti ndugu zanguni. Hakuna tofauti, kubadilishana tu ya kwamba Ruto yuko na Mudavadi na kina Gachagua, wale watachukua nchi, lakini hawa wengine ni project ya serikali. Na Uhuru tunamwambia wewe, ulipoendoziwa, ulipochaguliwa na rais hayati Mzee Moi, wana raia walikukataa. Na hivi sasa Raila Odinga raia watamkataa. Na hili tunakwambia 100% kuwa Raila wa raia watamkataa. Leo Kenya inadaiwa kope si zetu.
Na masuala ya ufisadi Raila Odinga hajayazungumzia, masuala ya KEMSA. Na rais akatuambia kila siku pesa zapotea. Sasa wewe rais ndio mlinzi wetu, pesa zapotea vipi? Mbona hutuelezei pesa ziko wapi? Kwa hiyo rais una majibu ya kuwajibu raia, lakini sio raia umemwacha kwa kitu kumchagulia mtu, kumbe mtu mwenyewe ni wale wale. Kwa hiyo tunakwambia Rais Uhuru Kenyatta, nenda zako nyumbani baridi, ukae nyumbani upate heshima ya kuwa rais uliotumikia Wakenya. Lakini haya mambo unayoyafanya ndugu yangu, rais wetu, mambo unayoyafanya ni ya kimajabu ajabu, na haya yatakuletea muadhara ndani ya nchi ya Kenya. Raia watakapokuja kukataa, utakuwa over Moi wale walipomzomea hayati Mzee Moi. Wewe sisi tunaomba pia wewe usizomewe, uende zako nyumbani kwa amani na heshima. Lakini hivi unavyoenda rais wetu, utajivunjia heshima yako. Kwa hiyo ungeacha Wakenya waamue wenyewe yule wanayemtaka, lakini kama unalazimisha Raila Odinga, na raia hawatamkubali Raila Odinga kwa sababu watu wametapeliwa miaka mingi sana. Raila Odinga huyu alijiapisha, Raila Odinga huyu 1982 akaleta mapinduzi, Raila Odinga huyu akataka BBI. Sasa rais, alafu natuambia Ruto alikuwa hataki muungana na Raila. Kweli wewe kikatiba ni rais wa nchi, lazima ulinde raia, lakini vipi mkubalie mtu aingie mlango wa nyuma katika serikali? Mbona magavana wengine walishinda na kuambia muwe magavana wawili katika nchi, lakini huyu umemkubalia vipi rais? Na kuna wengineo kama Raila Odinga walipigania sehemu zao haki, huku huja kuwapatia mkono hawa, lakini Raila Odinga alipopatia mkono. Sasa mimi nataka kujua kama Mkenya mpenda amani, huu kupatiana salamu na Uhuru Kenyatta katika katiba ni kipengee nambari ngapi? Katika katiba ni kipengee nambari ngapi? Kwa sababu hata magavana pia wakiteta wapiane mikono, amwambie mwenzake na wewe njoo kae hapa. Hii hatujaona dunia nzima. Kama rais ni mrengo mwingine na makamu wa rais ni mrengo mwingine, vunja bunge rais, twende kwa uchaguzi. Lakini leo makamu wa rais yuko UDA, rais yuko Azimio. Sasa hii nchi inaendeshwa na chama gani ndugu yangu? Hii nchi yaendeshwa na chama gani kinachotawala? Kwa hiyo rais, lazima tunakuomba, hatukuombi mimi raia wako, tunakwambia twaomba utoke kwa amani katika madaraka, uachie Wakenya waamue vile watakavyopenda, sio uwapangie. Kama nkuwapangia, sisi tumekuajiri wewe na sisi mshahara wetu watoka kwetu sisi. Leo tajiri yuakontroliwa na leo mwajiri, uliona wapi dunia nzima? Kama leo mimi nimekuajiri wewe ni control mimi, baada mimi kucontrol wewe, wewe ni control mimi, na mimi nakulipa wewe mshahara. Sijaona mimi ninakuandika wewe kwa duka, alafu ni control mimi duka langu. Kwa hiyo haiwezi kutokea katika nchi ya Kenya. Kwa hiyo rais, achia nchi kwa amani, wananchi waamue, watakayempenda akalie madaraka, aongoze taifa hili liende kwa amani. Lakini hivyo unavyotupeleka rais, Wakenya hawatakubaliana na uamuzi wako. Ng'oa mti panda mti.